Mi mwenzako sipendi, lawi sipendi unavyonuna. Nikikosa vichenchi usinune kipenzi, ni majaliwa. Unahitaji kadi ya benki ili utoe chenchi, mi najua. Na mwependa ile siketi, kipata pesa ntanunua. Ah, mi najua maisha ni vita, kila kukicha tunapambana. Chonde usije niacha, presha itapanda na kushuka maybe. We mata ungwe meloe tujike inobe inobe mesemioba kanoe. Ya ora bora Feko Amadan Pilato Bembe Boy
Yo, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Herikeymedia. Leo tumekutana na bonge ya msanii ambaye anafanya poa sana hapa kwetu kwenye Herikeymedia. I mean, ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya kazi poa sana kwetu kambini Nyarugusu. So leo tumekutana naye na tunapiga naye story moja mbili tatu. Aweze kutujuza ni vipi na namna gani anapiga kazi kwenye sanaa ya mziki hapa kwetu kambini Nyarugusu. So bro, mambo vipi?
kama kawa brother, fresh fresh tu.
Inakuwaje? So labda nafikiri leo ni mara ya kwanza kabisa kwenye mitambo ya Herikeymedia. I mean, labda wafuatiliaji wa Herikeymedia wangependa kujua kwa majina halisi uliopewa na wazazi.
Yeah, mimi naitwa Feko Amadani, la jina ambalo nimepewa na mzazi wangu naitwa Franco Bawili.
Okay, vyema sana. So ndugu Feko Amadan, so tupende kujua hivi ni kitu gani ambacho kilikuvuta sana kwenye muziki?
Yeah, naweza kusema kwamba hakuna kitu ambacho kimenivuta ila hususan sana ni kipaji ndio kimevuta nifanye muziki.
Okay, inamaanisha kipaji ambacho uko nacho ndo kilikuvuta sana kwenye kazi ya muziki.
Yeah, ni kipaji kabisa ndio kimenivuta.
Okay, vyema sana. So tupende kujua hivi katika kazi yako ya muziki ambayo umefanya, labda kuna mambo mazuri ambayo tayari umepata ama ndo unaanza kupiga kazi unapambana?
Yeah, kuna mambo mazuri ila kuna changamoto.
Kweli.
La.
Labda tupende kujua wewe upo chini ya under record label fulani ama uko kivyako ama vipi?
Yeah, mimi ni msanii ambaye anajitegemea kama kina Diamond, kama kina Mbosso, yeah, kama kina Rayvanny, kama kina Mario.
Okay.
Yeah.
Vipi labda kuna mtu akajitokeza akataka uwe under record label yake, so unatuambiaje utakumbangana naye ama vipi?
Yaani akiwa mimi mwenyewe nikiona kama kuna mafanikio naweza nikaambatana naye, ila mimi katika mawazo yangu siwezi nikaa kwenye record label ya mtu fulani, hapana. Kwa sababu najitegemea mwenyewe na najua muziki wa kujitegemea utanifikisha mbali.
Kweli.
Yeah.
So tupende kujua labda katika kazi ambayo unaifanya kujitegemea, hivi ushatoa labda ngoma ngapi hadi kufikia sasa wewe kama Feko Amadan?
Yeah, katika kazi ya kujitegemea sasa hivi na audio 4 na video 1.
Okay.
Na soon hapa hivi naenda kurekodi video nyingine.
Okay, vyema sana. So labda katika hizo ngoma zote ambazo umepiga, je, kuna collab na mtu mmoja ama zote umepiga kivyako?
Yeah, na ngoma 3 peke yangu na ngoma 2 peke yangu na ngoma 2 collaboration.
Okay, umepiga na Nyago Man.
Nimepiga na True Music moja na nyingine nimepiga na Special Boy.
Okay, vyema sana. So tupende kujua labda hiyo kazi yote ni ya kujitegemea mwenyewe kivyako au sio?
Yeah, na kujitegemea.
Hakuna hata sponsor ambaye anajitokeza, ni chakachua zako tu ndo zimekufanya unafika hapo.
Wadhamini wapo kibao wananitafuta, lakini kuna mdhamini ambao nimegandana naye na malengo na mimi, ndio maana wale wengine siwapi nafasi.
Yes. Okay, vyema sana. So nafikiri bado unapiga kazi ya muziki, labda tupende kujua hivi ni changamoto gani ambazo umekutana nazo ambazo zimekufanya hadi uchukie zaidi kuwa chini ya under record label ya mtu fulani?
Ya kuwa under record label ya mtu fulani, kwa sababu muziki under record label ni ya zamani. Kwa hiyo muziki kama hiyo siwezi kufanya mimi kwa sababu na malengo na muziki.
Okay.
Ya.
Inamaanisha uwezi ukakubali kuwa chini under record label ya mtu fulani. So vipi labda akina Trio Music, I mean akina Grand Music wakaja wakafanya mkataba na wewe uwe chini ya under record label yao. So vipi unaweza ukakubali kufanya hiyo kazi ama utajibeba hivyo hivyo? Kweli.
Siwezi nikao chini ya mtu kabisa.
Okay, vyema sana. So nafikiri kwenye muziki yako, kwenye ngoma zako unapenda sana kupiga R&B. Vipi kuhusiana na swala la hip hop? Kuna yote ambayo unaweza ukamtafuta labda kujiunga naye kwenye kundi lako ama jinsi ulivyo mwenyewe?
Yaani nikitaka kumchukua mtu ajiunge na mimi, sio kwamba awe kwenye chini yao kwenye. Yaani akija anafungua akaunti yake anakuwa na msanii anajibeba, lakini ipo chini yangu kama vile Diamond alivyokuwa kina Mbosso kina nani. Sio kwamba anakuwa kwamba eti ni bendi, siwezi. Akija hapa anamfungulia akaunti yake anakuwa msanii wa kujibeba mwenyewe.
Okay. Inamaanisha hutaki kuwa just mnafanya muziki ile ya collaboration ya kundi pamoja, yani anajibeba kivyake.
Ya, anajibeba. Na tunaweza tukawa tunafanya collaboration, lakini sio kwamba eti Tunakuwa tunaimba siku zote ni kama vile bendi, anajibeba peke yake, anakuwa na account peke yake. Yaani unaona kama mambo ya kundi hapa hapo.
Okay. Vyema sana. Moja kati ya show ambazo umezifanya pale Youth Center wakati Epe inafanya sherehe, nafikiri kuna show kali ambayo uliifanya pale. So labda tupende kujua Rich Quellow alikuwepo pale. So wewe ulitoa maono gani pale labda we Rich Quellow angefanya show na ya kwako pale, ipi labda ambayo ingetoa gumzo kwa watu?
Kwa sababu Rich Quellow mwenyewe ananijua kama mimi ni nani, na mimi sio mtu kwamba kunishindanisha na Rich Quellow, kwa sababu Rich Quellow kuna naimba na vitu ambavyo anaimba na mimi ni vitu tofauti sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Unataka kutuambia kwamba Rich Quellow kwenye level yake na kwako ni tofauti sana, so level yako bado ni kubwa sana kwa Rich Quellow ama ndo Rich Quellow akufikii?
Rich Quellow bado ni msanii mzuri kweli, anaimba vizuri, lakini kwa uimbaji wake na kwa uimbaji wangu bado yupo chini sana. Yani bado, yani ni kitu ambacho wanalinganisha, lakini ukija kiundani sio kulinganisha na mimi.
Inamaanisha wewe una uwezo mkubwa kuliko Rich Quellow.
Sio kwamba nina uwezo mkubwa, ni Rich Quellow sio size yangu kimziki. Yani ni size kwa watu wengine, lakini ukifuatilia vizuri kimziki, mziki kiundani, ule bado mtoto mdogo sana kimziki.
Okay.
Yani ukifuatilia mziki vizuri, ule bado mtoto mdogo sana.
Yes, tuko na Feko Amadani hapa, wapenzi watazamaji wa Herikeymedia. Anatuambia kwamba Rich Quellow hawezi akamfikia Feko Amadan kimziki, bado ni mwana, ni mtoto, ni bebebe. So tupende kujua pia Feko Amadan labda kufuatana na hizi kazi, hakuna yote labda ambaye aliwahi kuja kuomba collaboration, labda wewe ndio ulienda kuwaomba. Tuseme mfano hivi jinsi ulivyopiga na Special Boy, tujue ni Special Boy alikuja kukuomba ama wewe ulienda kumwomba?
Ya kwanza niseme Special Boy, mimi sijamuomba collaboration.
Okay.
Ila ni issue za juujuu huko ndo zimetuma mimi na tumekutana.
Inamaanisha ni management ambayo inakumanage.
Ya management ndio ina manage ndio imeomba collaboration. Yani waliongea manager kwa manager wake na wa kwangu, wakaja kupata majibu huko, akaniambia dogo, nenda studio, nikaenda studio.
Okay, vyema sana. So tupende pia kujua ndugu yangu, labda katika mambo haya ya mziki ambayo unapitia, hivi ni director gani ambayo unapenda kufanya naye kazi sana hapa kwetu kambini?
Napenda wote.
Unapenda wote.
Yeah.
So yupi labda ambaye ana uwezo wa kuvutia zaidi?
Unajua katika madirector wetu, kila director ana ngazi yake. Unaweza ukampenda huyu kupitia kitu kama hiki, unaweza ukampenda huyu kupitia kitu kama hiki. Kwa hiyo kuna ngoma ambazo unaweza ukampenda huyu na kuna ngoma ambazo unaweza ukampenda huyu. Ila wote wapo vizuri.
Yes.
Yeah.
So vipi kati ya wale mashabiki ambao walikataa sifa zako ambazo ulimwagiwa pale Youth Center baada ya kufanya ile show pale kwenye sherehe ya Apple, wakasema kwamba wewe unaongoza camp sasa hivi kwenye R&B, wakasema hiyo imepingika kufuatana na ni Emode sasa hivi amechukua sehemu ya kwanza, labda unatoa maoni gani kwa mashabiki kama hao?
Mashabiki kama wale ambao wanaongea hivyo kwa kunipinga mimi,
Yes.
nawaambia tu wanikatae afu baadaye watanikubali.
Okay. Inamaanisha wanakataa ukweli ambao umejidhihirisha dhahiri.
Yeah.
Vyema sana. So ladies and gentlemen, bado tuko na ndugu yetu hapa ni Feko Amadan. Tuko kwetu hapa Herikeymedia, tunazidi kusuluhisha mawimbi mbele kwa mbele. So tupende kujua pia bwana Feko Amadan, hivi ni mtu gani wa karibu ambaye anakuwa pamoja na wewe, anapambana sana na wewe kuhusiana na kazi yako ya muziki?
Yeah, mimi nina watu kibao ambao wananizunguka na wananipa support.
Okay.
Yeah, unajua kupana support sio mpaka kwa hela.
Kweli.
Yeah, wananipa support kwa kuwa pamoja, kwa kunishauri. Yeah, wapo kibao kabisa.
Okay, vyema sana. Na tupende kujua pia familia yenu labda inakuchukuliaje baada ya wewe kujikita kwenye muziki?
Yeah, naweza kusema kwamba kipindi cha zamani naanza kuimba ilikuwa ni 2016.
Okay.
Yeah, nikawa naimba ila mama akawa ananiambia kwamba nisome.
Okay.
Yeah. Ila nikachana na muziki kwanza, nikasoma, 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 nikasoma hadi muda huu hapa hivi nasubiri matokeo tu. Kwa hiyo nikitusua pale nitakuwa huru sana.
Kweli. Okay.
Yeah.
Inamaanisha mama alikukaza, alikuzuia kwanza usome ili kwamba usome kwanza and then mambo ya muziki yatafuata baadaye.
Yeah.
Okay, vyema sana. So labda tupende kujua katika safari yako ya muziki ulikotoka huko, ni nani ambaye labda alikuzidi kukuunga mkono akakupatia mawazo hadi ukafika hapa kwenye level ambayo umefikia?
Yeah, katika safari yangu ya muziki kuna watu wawili kwanza ambao nawapa big up sana.
Okay.
Yeah, kuna Olivier Mapesa Mo na kuna Besten.
Yes. Okay.
Wananipa support sana.
Okay. Au umekutoa mbali sana.
Yeah, wamenitoa mbali sana.
Vyema sana. So ladies and gentlemen, leo tumehitimisha tukiwa na Feko Amadan. Nyuma kamera uko naye IAS pamoja na.